Huu ambapo bingwa mtetezi leo amechezea tena kwa mara ya pili bao 1-0 uwanja wa Uhuru. Mengi yanazungumzwa, watu wanaongea, mashabiki sawa, haki zao ni mbili, kushangilia na kuzomea, lakini kufungwa mechi mbili inawezekana, lakini wakati mwingine watu wanaona si ni jambo ambalo haliwezekani au halihitajiki kuonekana likitokea, lakini kwenye mchezo wa football linawezekana.
Kwa heshima ya mpira wa miguu hilo linawezekana, lakini kwa timu ambayo ina mipango ya kuwa bingwa kupoteza mechi mfululizo ni dalili za kuanza kuwa nje ya mipango, kwa maana kwamba kama umefungwa mechi moja kwa mtu ambaye ni champions contender, ni lazima ujitahidi urudi na kuweza kurudisha lile gepo ambalo ulilipoteza kwenye mchezo uliopita. Lakini utaona wanachonani washabiki, ukiangalia kwa mantiki ya kupambania ubingwa unaona kabisa direction sio nzuri, lakini kwa heshima ya mpira hakuna kinachoshindikana, ni matokeo ya mpira yamepatikana, na inawezekana ni nzuri kwa Simba kwa sababu inawapa wake up call mapema kuwasaidia kuweza kujipanga kwenye mechi zinazokuja kwa namna hiyo ambayo kama kocha anasema majeruhi, kwa hiyo wanaanza kujua kumbe tukiwa na majeruhi tunaweza tukakabiliana nayo vipi, kwa sababu muda mwingi Simba walikuwa wana wachezaji wao wale wale ambao wamewatumia na kuwapa mafanikio, hawakuwahi kuwakosa wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kipindi hiki kinawezekana kikawa kizuri kwao kwa ajili hata dirisha dogo likifunguliwa wanajua ni sehemu gani sasa wanaweza. Tunawezekana tulikuwa na wachezaji wengi lakini wamepishana viwango vyao mbali na hawana uwezo wa kukava magepu ya mtu akiwa anakosekana. Kwa hivyo ni na mashindano ya kimataifa pia itaweza kuwasaidia. Mimi nadhani ni wake up call nzuri kwa mechi ya 7 ya 8. Mtu anayepambania ubingwa unaweza kujipanga na ukaupata, lakini ukija kupata vitu kama hivi mwishoni mwa ligi ni ngumu kuweza kujipanga. Kwa hiyo kwa Simba wanapaswa kuendelea kujipanga na hawana timu mbaya ambayo haiwezi kupambania ubingwa, isipokuwa nachohofia ni kwamba kama Yanga waliweza kutoa kocha wakiwa wanashinda, nachoona maisha ya mwalimu inawezekana bado ana mechi moja tu.
Anatazamiwa. Lakini wakati mwingine kwenye mifumo ya hizi timu tatizo inawezekana lisiwe kocha, lakini inawezekana tatizo likawa management yako uliyoitengeneza kwenye timu.
Tatizo linakuja kwa kocha, kwa maana kwamba kocha ndio mhusika mkuu wa wachezaji. Kwa hivyo kama wachezaji wanalipwa na unaruhusu vitu vingine vya kiuongozi viwe sababu ya wewe, ina maana ni udhaifu. Kama labda mtu anaingia kwenye kupanga listi, mtu anaingia kwenye kukomenti mazoezi madogo au mazoezi makubwa, hivyo ni vitu ambavyo ni udhaifu wa kocha ambavyo unatakiwa usimamie kwenye taaluma. Na kama inashindikana, ni maana ni kwa kocha ni kukaa pembeni, kwa sababu mwisho wa siku mzigo wote unahamia kwako. Yaani mimi nikija Alex nikupangia timu, timu ikipoteza mimi siwezi kuja kujisifu, lakini ikishinda takwambia unaona sisi ndo tunajua mpira, nilikwambia fulani acheze, fulani afanye hivi. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi bado naona kama kuna udhaifu wa chochote mbali na wachezaji kupata stahiki zao, nadhani ni udhaifu utakuwa kwa mwalimu sasa.
Okay, labda inawezekana pengine hii break iliyojitokeza, kuna siku tulizungumza hapa issue, kuna issue fulani ya momentum inaitwa, yani mtu unaweza ukakaa sehemu fulani tayari kama gari limesha settle, alafu inakuja ghafla unaambia bwana hebu simamisha gari lako ghafla alafu zima. Umetoka kwenye spidi 150 alafu unaambiwa funga brake, alafu hapo immediately zima gari lako. Alafu baada ya muda fulani unaambiwa liwashe alafu liondoe kwa spidi inayotakiwa. Inawezekana Simba hii break pamoja na kwamba majeruhi, kwa sababu ishafika kipindi walikuwa na majeraha, lakini walikuwa wanaonekana wanacheza. Au na ile kosa la mwalimu pengine kuto kufanya rotation. Kama Kahata nafikiri leo ndio mechi yake ya kwanza nafikiri kwa msimu huu. Wakati ndio alikuwa regular player unajua kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita, lakini sasa unaanza kujiuliza ndio yale ambayo alikuwa ameyazungumza Julio, yani unaona una wachezaji wengi lakini kumbe wengine hawana uwezo wa kushikiza zile nafasi za wengine.
Msimu uliopita, Na Simba kwa namna ilivyo rotation yao kwa msimu nadhani mwalimu alikuwa ametengeneza target zingine. Msimu ulioisha nadhani alikuja akawa anawafanyia mabadiliko, lakini kwa msimu huu amekuwa akianza na kikosi kwa muda mrefu kile kile. Lakini pia Simba
Kwa mechi ya saba kufanya rotation sioni kama ni dhambi kwa mechi ya saba ya mzunguko. Bado naamini ilikuwa ni sahihi kwa kuangalia uhitaji na hao wachezaji ambao wana majeruhi.
Lakini ukiangalia Kahata sio mgeni katika ligi. Yeye mwenyewe tu kiwango chake kimedrop.
Yeah, sio mgeni.
Ukiangalia Mzamiru, ndo anasema mechi ya saba sio kubwa sana kusema ya kwamba mchezaji akashindwa kuperform kwa mechi ya saba ya ligi.
Uchezi shehe. Sasa unajua sisi wa Afrika kuna kitu kimoja, ukishajijua wewe haupo kwenye kikosi cha kwanza, unashiriki tu mazoezi ile, yani unaona kwanza mechi yenyewe sichezi. Kwa hata mazoezi unaposhiriki, yani unakuwa kiakili, si kama unani, yani kiakili kichwani unakuwa haupo mchezoni kwa sababu unajijua wewe uchezi. Kwa hata siku kama leo unacheza tayari kama kichwa hakijakaa sawa na mwili nao unakuwa uko hivyo hivyo.
Nafikiri kwa professional player, kwa sababu Kahata tunamtreat kama professional player.
Nadhani yeah. Sio Kahata tu. Yaani mchezaji anayecheza Simba, Yanga, Azam obviously ni professional player.
Okay, ni hivyo professional player. Kwa hiyo ukija na hiyo mentality basi tutakuwa tuna maswali mengi sana. Mimi nitegemea performance wise of course tusiwakosee heshima Ruvu Shooting kwa namna alivyo approach ya mwalimu,
Wao wamefanya kazi.
Yeah.
namna ambavyo kikosi chake alivyopanga majukumu ya mchezaji mmoja mmoja, homework waliofanya kwamba kikosi hiki haina wachezaji ambao Simba walikuwa wamewapanga, namna gani ambavyo mwalimu angeweza kucheza nao. Kwa hiyo Ruvu Shooting lazima tuwape pia
Wape heshima.
Wapate credit ya.
credit zao kabisa.
Wametimiza wajibu wao 100%.
Yeah.
Game plan ilikuwa nzuri sana. Na ukitaka kulijua hilo, angalia wakati ambapo Shabani Msala anapewa kadi nyekundu. Kulikuwa kuna dakika nyingi pia za Simba kuweza kupindua matokeo. Lakini walistick kwenye game plan, wakawa na discipline zaidi zaidi, waliongeza kwamba tucheze kwa mashambulizi ya kushtukiza. Akawa amesimama peke yake Fuluzulu Maganga ambaye ndo mfungaji wa goli pamoja na Emmanuel Martin alikuwepo katika kumsaidia, lakini kule nyuma kina Renato Sambros, muangalie Juma Nyoso namna alivyokuwa anacheza, very combative, ukuta Berlini, experience pia,
Kuta Berlin yule.
Kina Nyoso.
hawatoki ovyo katika maeneo yao, walikuwa wanacheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ukiacha hiki ambacho of course kwa Simba ambao tulikuwa tunawazungumzia,
Unajua Simba kwa nini tulikuwa tunazungumzia? Simba katika hizi mechi kadhaa hapa nyuma kama tatu nne kulikuwa kunapigwa pila biriani.
maisha yanabadilika.
Ndio.
Maisha yanabadilika.
Mimi nadhani Alex pia
Watu wanashindwa, unajua kila biriani unakunywa maji tu kutwa nzima, uhangaiki tena kuhangaika kutafuta nini.
Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika.
Tegemea.
Kuna kwa mfano
yani
Watu wanakuwa na chupa zao za maji wanashindwa kunywa.
kama Kwa mfano Alex, tulikuwa tunaizungumzia hii mechi na ndio maana binafsi credit nazipeleka sana kwa Charles. Nazipeleka sana kwa Charles. Ilifika pahala Charles aliwekea mtego Simba, Simba wakaingia kwenye mtego wa Ruvu. Sababu Ruvu walikuwa yaani sio kwamba wanapiga pasi nyingi sana au tuposesi sana mpira. Tucheze kwa malengo. Pasi mbili tatu tumevuka, tumefanya transition. Tunakwenda kushambulia. Tukipoteza mpira tunarudi tunakaba kama block, kama timu. Wakaweza. Sasa ukiwa kama umefuatilia mpira vizuri, Simba nao wakawa na kiemwemu cha kulazimisha, kimuemue cha kutaka kulazimisha,
Kimuemue.
Wataka si ndio yale una mentali sisi wakubwa wanataka kuforce.
kwa
kutaka kulazimisha matokeo pasipo kuangalia. Nafikiri ilikuwa ni swala sana la kiufundi kwa mwalimu kwamba hawa kama wanacheza hivi kwa kujilinda zaidi, game plan kwa maana plan B iwepo vipi?
Ila kuna ugumu mmoja Edgar, mtu anapocheza akisha kuwahi afa akitafuta namna ya kujilinda kwenye uwanja kama wa Uhuru, ana advantage kubwa sana. Unajua space inakuwa ndogo kati ya mchezaji na mchezaji. Unajua uwanja huu si mdogo, lakini kuna advantage tena unapokuwa kwa mfano unarudi kujizuia alafu una loss ya mtu mmoja. Unapokuwa uwanja mkubwa unajua inabidi mjue namna ya kunani sana, lakini inapokuwa uwanja mdogo afu mshawawahi mkiamua kuziba, kwa hiyo ukishafika kwenye nusu ya Ruvu space inakuwa ni ndogo. Yaani ukipata mpira yani mchezaji wa Ruvu ni huyu hapa.
Umezungumza vizuri sana Alex, na ndio maana
Kwa hiyo ndio maana mwalimu kwanza anajua, na hata ukiangalia nature ya pale uwanja huu unakuta timu ikishinda ina struggle sana kushinda, hasa zikija hizi timu nyingine labda za mikoani. Kwa hizi timu za Dar es Salaam huwa zinapata shida sana. Kumbuka hata kipindi kile Kagera na msimu uliopita anamfunga Yanga ni kwa sababu ya ule uwanja, yani akishakuwahi hata Ruvu akishakuwahi alafu akapunguza space kwenye nusu yake, man utasaga meno hiyo.
Hata Ruvu pia, Ruvu kamfunga Yanga pia msimu uliopita kama unakumbuka. Na ndio maana kwanza ukiangalia lineup Alex, sikumuelewa sana Sven alivyoanza na viungo wengi pasipokuwa na mshambuliaji, lakini nikasema ngoja niangalie approach yake kama itafanya kazi, kwa sababu wakati mwingine mwalimu anakuwa na maono yake kwamba AJIBU utasimama kama mshambuliaji bandia, lakini ukihusika pia katika kufanya ubunifu wa timu ili kusudi timu ikatengeneza nafasi za kufunga, Kwa kupitia wachezaji ambao wapo ambao wamemzunguka Ajibu.
yeah.
Angalia Ajibu alikuwa anacheza kama mshambuliaji bandia. Kuna Lali Bwalia, kuna Mkude, Miquissone yupo, Kaata yupo, Mzamiru yupo. Lakini kwa namna ulivyozungumza Luambano, ndio inakuja sasa kwamba Simba walikuwa wanamkosa mtu mwenye ubunifu ya aina ya Chama katika mazingira yao.
Mtoa loki.
Yes, mtoa loki.
Space ishakuwa ndogo, lazima umpate mtu mwenye udambu kupunguza wawili watatu, kutafuta ku create fouls zile za maeneo fulani.
Mbunifu. Inawezekana hata huyo akawepo, lakini mwingine mtoa loki kama alivyosema Kiemba.
Mtoa loki.
Nani ambaye atakuwa na idea ya kusema na upeleka mpira katika mazingira ambayo wale jamaa watafunguka?
Unawafungua.
Unawafungua wale. Na kwa sababu walikuwa na advantage ya uwepo kama mtu kama Miquissone ambaye tunamjua very dangerous akiwa katika eneo la mwisho la timu pinzani, kwa sababu ana speed, anaweza akapunguza, anaweza kusababishia chochote kile katika eneo la hatari. Kwa hiyo ukija katika hiyo notion na namna ambavyo Ruvu walikuwa wamecheza, kiukweli Simba walikuwa wanamisi sana mtu kama Chama katika mechi ya leo.
Mtu kama wewe ndio mtu wa mwisho kwamba jamani, sasa hivi hatuendi. Yu hatuingii. Bwana, mimi naomba Mungu sasa. Mimi tena mtanikuta kwenye box. Kama unapiga, sio ndio kama unapiga,
Unaingia, Unapiga unaingia.
Okay, kuna matukio yalijitokeza. Inaonekana kama ya ukosefu wa nidhamu. Kuna red card, kuna ile issue Morrison kusukumana sukumana na inaonekana kama alimpiga ngumi Nyoso. Kuna matukio ambayo yanaonekana yalijitokeza. Lakini matukio ambayo ya kuonekana zaidi, yani watu wameona kupitia runinga, lakini je, nini kilijitokeza? Kwa nini ilikuwa hivyo?
Kwa namna nilivyotazama, ilikuwa ni kama Chechnya ndogo kwa dakika kama 10-15. Nilishangaa sema kina Mwakinyo wapo ndani mule. Lakini ilikuwa ni incidents iliyokuwa inamuhusu Nyoso pamoja na Morrison. Na hasa kwa tukio la Luis Miquissone kufanyiwa madhambi katika penalty box na Renatus, huyu beki wa Renatus Ambrose, beki wa Ruvu Shooting. Na ilikuwa ni penalty.
Dhahiri.
Penalty dhahiri sana. Na mazingira ni kwamba katika kuokoa clearance, yule alikuwa anaosha, lakini kuosha kwake ni kwa kizamani.
Ile ni dangerous play.
Dangerous play, yani unaosha, yani unapandisha na mguu kabisa.
Ni sawa na goalkeeper kudaka mpira na kuonesha stadi. Uwe umempata, hujampata, refa anaweza akafunika penalty.
Akafunika.
Na ikaonekana mmesaidiwa.
Ilikuwa ni penalty dhahiri kabisa. Ilikuwa penalty dhahiri kabisa. Sasa tukio ambalo